TNG Squad in the building.
Ring on it, step on it, shake on it girl. Mi napenda sana jinsi unavyo walk girl. Mi napenda mrembo unavyokwenda na kila nkiko check mwenzako na malizi girl. What up, what up, what up? Kwa jina naitwa Ramadhani Patrick Manswit au Tinye Time from TNG Squad. Tuko na Tanga Town yani so kama kawaida.
Ya bana, kwa majina ni Herbert George Kiango, kwenye game ni Mr. G1 from TNG Squad kutoka Tanga Town, si unajua. Salute.
Sababu kuu ambazo zimetufanya baada ya Ring kuachia Ring on It, tumeona bana, tumeachia Ring on It kipindi kile kukatokea matatizo kibao, mwanangu alikuwa anaumwa, usio bana, tukaenda Tanga. Baada ya kwenda Tanga, lakini management pia ilikuwa haiko sawa. Umeona bana, management yetu ile ilikuwa kidogo, kwa sababu mziki alikuwa haufahamu vizuri. Unajua tunafanya nao mziki, lakini mziki wao haufahamu vizuri. Kwa hiyo management ikawa imelegalega hivi. Kwa hiyo tukakaa kimya sana. Baada ya kukaa kimya kwa miaka 11, sasa tume turn tena, tumerudi tena, au sio bwana, tumefanya ngoma inaitwa Sielewi, na kiukweli sasa hivi mashabiki wetu naomba msamaha kwa sababu ni muda mrefu tumefanya ngoma hiyo, imekaa kimya, mmetumisi mpaka mkaa mnatuzungumzia kwenye radios, baadhi ya radio station naulizia hao jamaa wako wapi, tupo na tumerudi. Ngoma inaitwa Sielewi, sio bwana, ngoma kali kiukweli. Tunajua TNG hatukosei, mara zote tunafanya kweli, sio? Kwa hiyo tumefanya kitu kikubwa, tunataka support zenu, support zenu kubwa sana, kwa sababu sisi bila nyinyi hatuwezi kusogea, umeona bana. Kwa hiyo tumekaa kimya kiukweli kwa muda mrefu kutokana na vitu vingi, maisha nini nini, umeona eh? Japokuwa wacha management maisha nayo, lakini sasa hivi tumerudi, hatuna management, tunakimbiza wenyewe. Kwa hiyo tunataka support yenu, sio baba. Tumejipanga na tunatumia nguvu nyingi kutokana tunataka turudi. Kwa hiyo nguvu ambazo tunazitumia sisi, nyinyi mkitupa support na hisi mashabiki tutafika, sio? Kwa hiyo tunaomba sana uhusiano wenu, kwa sababu management kweli hatuna. Tuko na mwanetu mmoja anaitwa Nasib Luvanda Naswa Kitaa, sio bana, maniga ndio tuko naye kwenye hii issue ya TNG. TNG naye sasa hivi nasi naye ni TNG kama TNG au bana, tumemuingiza kwenye label ya TNG. Kwa hiyo support tunapeana wenyewe kwa wenyewe sasa hivi wasanii hatuko sawa kiukweli. Kwa hiyo tunaomba support zenu mashabiki, sio?
Bana, Sielewi ni ngoma yetu mpya na ndio uji wetu mpya kama TNG Squad baada ya muda mrefu sana, kama mashabiki mnavyoelewa. Tulikaa kimya baada ya bongo.com, tukakaa kama miaka kadhaa, tukaja na Ring on It, tumekaa muda mrefu sasa tumekuja na Sielewi. Huu ndio uji wetu mpya kwa mashabiki wetu wa TNG Squad baada ya kimya cha muda mrefu sana. Baada ya kimya cha muda mrefu sana, na kama nilivyokuambia, nilikwambia mashabiki wetu sasa ndio tunarudi tena kwa mara nyingine tena. Unajua, wanaweza wakauliza labda kwa nini TNG baada ya kugombana mlivyozinguana kidogo mkarudi watatu. Sasa je, mnarudije tena sasa hivi? Tunarudi watatu kama kawaida. Why watatu? Kwa sababu kama mnavyoelewa Ring on It tulifit. Kuna mtu alikuwa anachana, kuna mtu alikuwa anaimba, kuna mtu alikuwa anapiga raga. Kwa hiyo tunaendeleza formation yetu ile ile ya muziki wetu. Imradi tuwaletee mashabiki wetu muziki mzuri ambao wameuzoea, tena zaidi ya ule ambao wameuzoea kitambo. Kwa hiyo tunaomba tu support yao, wakae mkao wa kula. TNG tumerudi tena. Ngoma ni Sielewi.
Mambo ya sotojo mtori, wendo wangu kinyuri, moja kwenye sifuri sielewi, nanipaga mizuka, presha ya panda shuka, unavyoserebuka unanipa mazaga na data sielewi, kaumba umba umba, kaumba u, sielewi, kaumba umba umba, kaumba u, sielewi.
Ili kundi la TNG, mashabiki wetu kama mnavyokumbuka, kuna kipindi fulani tulipangalanyika, lakini naweza nikasema ni kwa sababu tulikuwa bado watoto, labda maybe fikra na IQ zetu zilikuwa bado ndogo. Kusema IQ zetu zilikuwa ndogo, lakini sababu kubwa ya ili kundi kuvunjika ninaweza nikasema ni Chiwaman. Kuna bwana mmoja anaitwa Chiwaman ambaye ndo ameimba chorus ya bongo.com. Yeye ndo ilikuwa sababu kubwa ya kuvunjika kwa hili kundi na kukatisha dreams zetu nyingi sana za kimaisha na muziki pia, kwa sababu yeye ndo alikuwa tatizo katika kundi, na baada ya pale yeye ndo aliondoka kwenda kuongea kwa mashabiki kwamba TNG Squad imekufa, kwamba mashabiki wasikae tena wakitegemea kitu ambacho kinaitwa TNG Squad. Kwa hiyo ilitukosti kiasi fulani, ilitukosti kwa sababu haikuwa kweli kwamba TNG ilikufa. TNG haikufa, TNG bado ilikuwa iko chini ya management, kwa sababu hata Chiwa anaondoka alituacha sisi chini ya management, lakini tulishangaa anazunguka kwenye vyombo vya habari anasema TNG tumekufa, hakuna tena TNG.
Kabla ya hapo alishatuita sisi wacheza show kwamba yeye ndo star wa kundi, alishasema hadi sisi yeye ndo meneja wetu. Bongo.com yeye ndo ameimanage. Kwa hiyo ni vitu vingi. Kwa hiyo yeye ndo ilikuwa sababu kubwa ya sisi kugombana, japo tulivumilia tukaona kwamba tusifanye hivi, ni mapema sana ndo tunatoka.
Yeah.
Lakini ilifika stage ikawa haina jinsi. Ya, kwa sababu yeye ndo sababu, na basi ikawa hivyo, tukamshukuru Mwenyezi Mungu na harakati zikaendelea.
For real. Yaani yeye ndo kidudu mtu.
Yeye ndo kidudu mtu. Yaani kiukweli, kwa sababu sisi hatukuwahi kuongea kwenye media nyingi na hatukuwahi kuzunguka kuongea chochote. Baada ya kutokea ule ugomvi wetu, yeye ndo alizunguka akatuchafulia na nini.
Kweli.
Lakini tulishangaa tena baadaye yeye na baada ya yeye kusema TNG imekufa, yeye tena bado anataka kuitumia tena hii TNG, aitumie tena bongo.com. Sasa tunashindwa kumuelewa.
Oya niga, kwa sababu unajua kwa nini karibu, kwa sababu yeye kidudu mtu, alafu niga ambaye ni mwamba ngoma huwa anavutia kwake siku zote. Sasa watu wa design hiyo wanakuwaga maneno maneno sana, ni shy ni shy, sio bana? Yaani yeye ndo aliharibu ile kundi. Alafu mwisho wa siku nakuja kusikia tena kitu ambacho kimeniuma, anazunguka baadhi ya media anasema akatuandikia mpaka ring on it. Sio kweli, huyu jamaa anakuwa kwa nini anakuwa snitch snitch rafiki yangu? Ushaona bana? Ila maniga, sasa hivi tumerudi. Yaani msisikize kwamba TNG imekufa. TNG haijafa, TNG iko hai na inazidi kuendelea kuwa hai. Unajua bwana, eh? Kwa sababu tangu long time sio mimi my dear TNG tangu long time sio bana, eh? Tunafanya mangoma nyewe wenyewe mnajua. Kwa hiyo TNG haijakufa. Asiwadanganye mtu, TNG ipo na wanaing'ang'ania TNG, lakini TNG tunayo sisi kwa sababu sisi ndio wenye Tanga sio. Sio bwana, unajua kuna maneno watoto wanasema kwamba kuna mtu wa mjini au sio bwana, na mwenye mji sio wenye mji sio. Sio bwana, sisi ndio wenye Tanga, Tanga yetu. Wengine wote wanakuwa watoto mjini wanang'ang'ania makundi. Au sio bwana? Sasa tunawaomba mashabiki kama nilivyo narudia tena, nawaomba tena, au sio bwana? TNG tupo na tumerudi sasa hivi. Yaani ngoma after ngoma, hakuna kufeli. Au sio bana? Ngoma after ngoma, tuna kapu kubwa zito la ngoma zenu maniga. Tunaomba mashabiki mtukubali kama mara kwanza tulivyokuja, hatutoangusha sio.
Ai bana, Danzaki fresh. Danzaki ni niga mmoja ambaye kwanza ni mdogo wetu. Danzaki ni mdogo wetu sana.
For real.
Sisi tunafanya kabla hata ya kutoka Ring on It, bongo.com yenyewe, baada hata tujaiandika, tuko chini ya management. Tupo naye mdogo wetu kwa sababu ni kitaa kimoja, tuko tunashatoka maskuli ile nini, tunakutana mtaani, stories hapa na pale, kupoteza ma times, unajua.
For real.
Kwa hiyo ni mdogo wetu na alikuwa anapenda kuimba, lakini kutokana na familia, unajua yule mwenzetu ni ngozi tofauti na sisi, na familia nyingine zinakuwa zina malengo na watoto wao. Kwa hiyo yeye alikuwa na malengo ya kusomeshwa na wazazi wake shule na nini, si unajua afikie zile dreams ambazo wazazi wake walikuwa wanazitaka.
For real. For real.
Yeah, kwa hiyo akamstopisha kwanza asifanye muziki, yeye aendelee na maisha yake mengine ya shule. Kwa hiyo sisi tukaendelea na muziki na yeye alibless kwamba one day my bro nitakuja kufanya kitu kwa sababu mimi mwenyewe muziki blood, yani si unajua na feel.
For real.
Kwa hiyo ni mdogo wetu, sisi tunamtakia heri.
For real.
Yeah, yani kama anasikia tutafutane tufanye kitu. Yeye mwenyewe anajua yani.
Ila sema mtoto sasa si ndo tayari yule mwamba ngoma tayari kishavutia kwake babu.
Anajua Danzaki ya. Sema Chiwa anazingua, yeah. Danzaki ni mdogo wetu, Danzaki ni mdogo wetu ambaye tumeishi naye. Kwa hiyo mwenyewe anaelewa, si unajua?
Wewe unamjua yule mwamba ngoma yule?
Kwa sababu ni vitu ambavyo ni way back, unajua ni family friend, si unajua kada hata beef, hata hiyo Chiwa mwenyewe ni kavu tu. Lakini sisi ilikuwa ni family friend, si unajua ni watu ambao tumeishi kama ndugu.
Yeah, mwamba ngoma. For real.
Tulishangaa na kujaje kubadilika, sio? Ndio maana Niga alisema roho za kichawi zile, si unajua roho za kimaskini.
For real. Yeah.
Unataka uende wewe sasa, mpaka leo hajaenda, yuko wapi?
Hamna anamjua, analazimisha.
Yuko pale pale. Wanyamwezi tunasogea, maisha yanakwenda kwa rehema za Mwenyezi Mungu, tunashukuru. Mbeba mabegi.
Anabebe.
Mbeba mabegi niga. Instagram tunaona niga, yani kiukweli, yani hatuongee vitu vya kinafiki. Tunaona Instagram anabeba mabegi ya mwana nini.
Niga anabebesha mabegi superstar.
Yule ni mdogo wake sana. Sio kumbebesha Danzaki, akambebesha mabegi Chiwa.
Si mwamba ngoma kuna mtonyo pale.
Yeah.
Kwa mchezo na mtonyo.
Lakini kwa sababu ni vitu vya kuvuta vuta, kujipendekeza pendekeza nini.
Mtonyo. Bana, maana ni shy sio kwenye ma Instagram tunaangalia na bebeshwa mabegi na danzaki nini. Kwa hiyo mtu akudandia dandia yani mwamba ngoma yani akishaona kitu, mtu ana kitu anataka kuvuta, ushaona bana. Juzi kati hapa kakataa mtoto sio. Mimi bana hizo story nyingine sipendi kuzungumzia, ila jamaa bana ni shy sana bana. Yaani jamaa yani ni shy kishenzi anatuumiza umiza tu rafiki yangu. Sijui vipi, sijui ana roho ya kichawi niga, I don't know, lakini niga anatuzingua mwanangu. Anapita pita huko anafunga njia na sisi long time nataka tuende sio. Kwa hiyo bado anazidi kutufuatilia maniga, lakini niga da ukweli kipele kichana. Mzee wa mtonyo.
Ndio maana alitangaza kwamba TNG imekufa, imana tukose wote, kwa sababu alishajua yeye amezingua, ametoka kwenye management, sisi tumebaki.
Yeah.
Kwa hiyo tutaendelea kukula bata zile, tutaendelea kushine nini.
For real, yani niga roho yake bana ni shy sana.
Kwa akaona auwe yani. Kwa hata meneja mwenyewe akaingia nyongo kwamba sasa manyingi washasema kundi limekufa na mashabiki wamesha respond, sasa tunafanyaje?
For real, yeah.
Tukamwambia bro, mashabiki hawaja respond, usiogope nguvu wewe mtoto kwa sababu ameimba tu bongo.com chorus.
Yeah, for real.
Kwa sababu ile nyimbo yenyewe sio ya kwake, ni nyimbo ya TNG Squad. Yule ni Chiwa Man.
For real.
Ameondoka, ameacha TNG Squad na bongo.com ya TNG Squad.
Tufanye mambo ya
TNG Squad tumebaki na tukaiendeleza. Kuwaaminisha mashabiki kwamba jamani tupo. Msione kwamba labda hizi propaganda rumors zinatokea nini, sisi bado tupo.
uongo uongo tu.
Wakaja wakajitahidi hapa kati, sina TNG, sina nini nini. Sisi tukaja na Ring on It. Jamani, TNG tumerudi, zawadi yetu hii hapa, mashabiki wametupokea, tunashukuru Mungu akaelewa kweli TNG tupo.
Tunashukuru tulifunika kwa nguvu zenu mashabiki zetu, yeah, for real.
Tunashukuru mashabiki zetu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia, tuchukue nafasi hii Tinye, tuombe msamaha kwa sababu ni long time najua tumekaa kimya, hatujaletea kitu chochote hapa katikati, hatuna feedback yoyote kwa nini tuko kimya na nini unajua.
For real. Way back, yeah, for real, for real, for real, for real, for real, for real.
Kwa lazima tuombe msamaha pia sana jamani, mtusamee. Ngoma ni hiyo, Sielewi. Ingia pale YouTube fanya kusubscribe nini, si unajua support yako ndio inatuweka sisi pale juu na muziki wetu uendelee kukua na Tanga iendelee kukua.
Kule, yeah, for real.
Si unajua hatupigi debe kwamba support tutatoka Tanga tu, hapana. Mbamba ngoma pia ni vizuri kuvutia kwenye mkoa wako. Nas wa Kitaa ni memba mpya ambaye tuko naye sasa ndani ya TNG Squad, kwa sababu TNG Squad inajulikana ilikuwepo. Kwa hiyo Nas wa Kitaa sasa amesign naye kwa TNG Squad. Wanaweza wakajiuliza watu kwa nini Ring on It tulikuja watatu lakini tulikuwa na Simple J. Sasa hivi tumekuja watatu, kwa nini tuko na Nas wa Kitaa? Kama wanavyofahamu nilivyoeleza mara kwanza, sisi tuna ladha tofauti. Ring on It kuna raga mule ndani ukisikiliza, kuna R&B, kuna hip hop ambao mchizi alichana Simple J, ambaye sasa hivi naye ana majukumu ya kifamilia na nini, kwa sasa hivi yeye amepumzika kidogo. Kwa hiyo tukaona tuwe na Nas wa Kitaa, tumsign sasa tuwe naye niga. Kama nilivyosema, tunaweza kauliza kwamba kwa nini kule ilikuwa hivi na amekuja Nas wa Kitaa memba mpya. Nas wa Kitaa ni mwanamuziki ambaye ameshafanya ngoma nyingi sana na profile yake ni kubwa pia. Ukiingilia hata YouTube channel yake, ukiingia kule Nas wa Kitaa, ukizoom utaona video zake nyingi, utaona profile zake pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumemchukua pia ku represent ile style ya hip hop ambayo imepumzika, ambayo ni Simple J amepumzika. Kwa hiyo tumeona tu na Nas wa Kitaa, na baada ya yeye pia ni inspiration kubwa sana sisi kurudi.
For real.
Yeah, sio kwamba labda tulikuwa tumechoka tuweze kufanya tena muziki, lakini sisi tulikuwa tunaamini kwamba kuna muda ungefika tungefanya kutokana na majukumu tulikopo nayo.
For real.
Lakini Nasi akasema hapana mabro, majukumu yapo na muziki upo.
Upo kama kawaida, for real.
Tunapoendelea kukaa mashabiki wanazidi kutumisi, mwisho wa siku watatusahau kabisa.
For real.
Hem, tufanyeni kitu. Tukamwambia niga, inabidi wewe uwe member wa TNG Squad na wote tufanye kitu kama TNG Squad tunarudi.
For real.
Kwa hiyo tuko kisheria na kimikataba, kwa hiyo kihaki zaidi. Kwa hiyo Nas wa Kitaa ni msanii mkubwa, anajulikana na ngoma zake.
For real. Kali yani.
Nenda YouTube pale, nafikiri haina haja mambo ya kuongea mengi. Ukiingia YouTube Nas wa Kitaa utapata profile yake pale. Utamjua Nas wa Kitaa ni nani na kwa nini tumemsign kuwa TNG Squad.
For real.
Yeah, ibana, kama nilivyokwisha kusema, mashabiki wetu jamani, tunaomba support yenu, tunaomba support yenu sana sana na sana. Nyie ndo mlifanya TNG ikawa TNG na nyie ndo mnaifanya TNG iendelee kuwa TNG. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu. Fanya kuingilia kwenye page yetu ya YouTube pale ni TNG Squad. Ukiandika tu TNG Squad vinakuja vyombo pale. Ngoma ni Sielewi, utaikuta Ring on It, utaikuta bongo.com, lakini tunaomba sana support kwa hii ngoma mpya ya Sielewi. Ingia YouTube pale TNG Squad, fanya kusubscribe, kutupia comment zako na kushare. Ukija kwenye page yangu ya Instagram unanipata kama Mr. G1 Official, ya maneno yaliyounganika Mr. G1 Official, utapata pale habari zangu na Instagram. Facebook ni jina langu la halisi Helbert George Kiango, lakini pia utapata jina langu ambalo nalipata Instagram na bio zangu zote utazipata pale.
YouTube channel au bana, eh? Fika andike TNG Squad Sielewi, wewe bana unakutana mangoma kibao. Kwanza so Sielewi, tunakutana mangoma kibao, Ring on It, kuna Marumba wewe bana, kuna bongo.com. Usio bana, subscribe, download, share wewe bana. Ah. Ukija Instagram ukutana Tinye_time wewe bana. Ukutana vitu vyote pale vya Tinye Time. Wewe bana. Ukija Facebook unakutana Tinye TNG Squad OG. Au sio bwana, kwa sababu mimi ndo mwenye Tanga. Wengine watabebeshwa sana mabegi. Kufika pale unakutana Tinye Tinye, utakutana vitu kibao vyote pale au bana. Ah, sisi ndio wenye Tanga, wengine wabebe mabegi kwa danzaki.
Nani?
Si yule mshikaji yule. Wanabebeshwa mabegi na wadogo zao jamani. Hii ngoma hii. Hii njaa hii noma sana.